Nikasafiri mpaka Kisorya, nikakuta wamekimbiza feri. Ilipofika upande huu akasema imeharibika, haiwezi kuja Kisorya, kunileta huku. Siku hiyo tulirudi tukaenda Musoma. Leo tumeamkia saa 3 asubuhi Kisorya, wakasema feri imeharibika huku tena. Lakini pembeni watu wanatuambia hii feri imeharibika kwa sababu upo hapa mheshimiwa. Kuna mtu anaitwa Magembe, Magembe DC hataki uje hapa. Wakaniambia Magembe DC hataki nije hapa. Nikawaambia aha, kumbe ni hivyo, kumbe sio feri, kumbe sababu ni mie. Nikasema leteni mtumbwi hapa. Sasa kama unafahamu Singida kwetu hakuna hata dimbwi. Kwa hiyo kuogelea, mimi sijawahi kuogelea majini kwenye maji kama yale, lakini nikawaambia watu wangu kama ni kuogelea nitajifunza leo, lakini lazima niende Ukerewe nikazungumze na Wakerewe. Kwa nimekuja ndugu zangu, nasikia kuna mtu alikuwa anatishia kuzuia mkutano huu, Bwana OCD. Sasa OCD, mimi sitaki maneno na wewe, ila hii mikutano ya kampeni inakuhusu kwa jambo moja tu, nalo ni kuulinda, sio kuuzuia, sio kuuruhusu, sio kuingilia kwa namna yoyote ile. Wewe kazi yako ni kutoa ulinzi, na ulinzi ni lazima utoe, ndivyo sheria inavyosema, sio fadhila. Kwa bwana OCD, bwana OCD, haya mambo ya kuzuia zuia mikutano ya kampeni achana nayo, yatakuharibia kazi. Ndugu zangu wa Ukerewe, kwanza nianze kwa kuwapa pole, niwape pole kwa sababu kuna mambo yametokea hapa kwenye uchaguzi huu. Kuna watu wamekuja kumvamia diwani wetu, wameletwa na wana CCM kutoka Mwanza, wanataka kuja kumkamata, kumteka nyara diwani wetu Ukara ili asirudishe fomu. Walipodhibitiwa wakashughulikiwa kama sheria inavyosema, kwa sababu ngoja niwaambieni sheria inavyosema. Sheria ya nchi hii inasema mtu akija kukuvamia nyumbani kwako, anataka kukuibia au anataka kukuumiza, anataka kukuteka nyara, anataka kumdhuru mtoto wako, mkeo au ndugu yako mwingine, huyo mtu ukimkata shingo wakati unajitetea ni halali. Inaitwa Kiingereza self defense. Mnanipata? Hao mabausa waliotoka Mwanza kuja kuvamia watu Ukara wakashughulikiwa, watu walikuwa wanafanya self defense, sawa sawa. Sasa wamekamata watu wetu, wamekamata diwani wetu. Tunafahamu hizo njama na kina Magembe na CCM wenzao. Sasa ndugu zangu, yataisha tu, yataisha, yataisha tu, na yataisha mwezi huu.
Wanaofaa watabaki kuendelea na kazi. Mnanipata? Kwa hiyo na mwisho haya, na mwisho wake ni tarehe 28 ya mwezi huu. Kwa nilikuwa nasema ndugu zangu, poleni sana kwa haya, lakini msivunjike moyo, yana mwisho na mwisho wake ni mwezi huu.